Jeshi la Israel limefyatua makombora zaidi ya 400 usiku wa kuamkia leo kuilenga Israel na kusema imefanya hivyo ili kulipa kisasi kufuatia kuuliwa kwa kiongozi wa Hamas na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah Septemba 28 mwaka 2024, ambaye alikuwa ni mshirika wa karibu wa kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Rais wa Marekani Joe Biden ameingilia kati na kuliagiza jeshi la Marekani kuisaidia Israel kuyagundua makombora hayo ambayo hadi sasa Israel imesema tayari baadhi ya makombora yamedunguliwa. Nasrallah ameongoza kundi la Hezbollah tangu mwanzoni mwa mwaka 1990 na alibadilisha kundi hilo kuwa jeshi kubwa la kisiasa na kijeshi. Alikuwa mshirika wa karibu wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei na adui mkubwa wa taifa la Israel kabla ya kuuawa katika shambulio la anga la Israel, ambapo baada ya kifo chake Israel imesema Nasrallah alikuwa ni moja kati ya maadui wakubwa wa taifa la Israel na wakati wowote kuondolewa kwake kunaifanya dunia kuwa na amani na salama. Mauaji na kauli hiyo imeikasirisha Iran na kuapa kulipiza kisasi.
طب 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 المطار دخل دخل. لا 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 طار المطار، طار المطار ده، نعم تحرك 200 المطار. يا رب الله يا.